Advantage as Foreman's head was bent, and quickly.
Muhammad Ali, bingwa wa ndondi wa zamani katika uzito wa juu, alifariki dunia Ijumaa usiku akiwa na umri wa miaka 74. Ali alishika ubingwa wa dunia mara tatu katika maisha yake. Ali alikuwa bondia mwenye machachari ambaye aliburudisha wapenzi wa ndondi duniani kwa uhodari wake, maneno makali na ya mzaha dhidi ya wapinzani wake, na uchezaji wa ndondi ukichanganyika na spidi na uwezo wa kusema atamwangusha mpinzani wake katika raundi gani. Tangu miaka ya kati ya 1960, Ali alikuwa mmoja wa watu anayejulikana kuliko wote duniani, na ingawa katika miaka ya karibuni alipunguza kusafiri, kuonekana kwake lilikuwa jambo lililofurahisha wengi kote duniani. Kifo chake kimekuja baada ya kupambana kwa muda mrefu na ugonjwa wa Parkinson unaosababisha kutetemeka. Muhammad Ali aligundulika kuwa na ugonjwa huo mwaka 1984, miaka 3 tu baada ya kuacha ndondi. Alianza ndondi akiwa mtoto wa miaka 12 katika mji wa Louisville katika jimbo la Kentucky baada ya kuibiwa baiskeli yake. Katika miaka ya mwisho ya 1960, Muhammad Ali ambaye alikuwa akijulikana kama Cassius Clay alibadili dini na kuwa Mwislamu na kuchukua jina la Muhammad Ali. Aligoma kuingia katika jeshi la Marekani kwenda vitani katika vita vya Vietnam na alishiriki kwa vitendo kupigania haki za raia hapa Marekani. Alichukua ubingwa wa dunia kwa mara ya kwanza hapo mwaka 1964 baada ya kumpiga Sonny Liston na kuushtua ulimwengu akiwa kijana wa miaka 22 tu. Mapambano yake katika miaka baadaye na bingwa mwingine maarufu Joe Frazier ambaye pia ameshafariki yamebaki hadi leo kwa mapambano ya ndondi za uzito wa juu yanayokumbukwa sana duniani. Mwaka 1974 alimshinda George Foreman katika pambano lililofanyika mjini Kinshasa huko Zaire ya zamani ambayo sasa inajulikana kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika pambano lililoitwa Rumble in the Jungle ambalo linakumbukwa kuwa moja ya mapambano makali sana katika historia ya ndondi.